Gira endangu,
Ona we, tie tu hapa, enda hapo nyuma kidogo tu.
Lakini labda mtu atasema, wafufuliwe wafu, nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haihuiki isipokufa, nayo uipandayo huipandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ni ya wayani, nyingine ni ya ndege, nyingine ni ya samaki. Tena kuna mili ya mbinguni na mili ya duniani, lakini fahari yake ni ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, fahari nyingine ya mwezi, fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na ya kiama na wafu, hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutoharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa katika mwili wala asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza, kwa sababu imempendeza Mwenyezi Mungu kuitoa roho yake Jacklin Magove. Sisi kama kanisa la African Divine Church weka mwili wake ardhini hadi Kristo atakaporudi. Mchanga kwa mchanga, vumbi kwa vumbi, jivu kwa jivu, roho mikononi mwa Mungu. Nyasaye wetu